Usikubali. Maneno yanaanza kuja, afya inapotea. Usikubali kupoteza afya. Usikubali kushushwa nini? Cheo chako. Ng'ang'anie, ng'ang'a. Maneno ambayo Yakobo alikutana nayo, mwambie mwenzako Yakobo alikutana na maneno mengi kwa Labani. Wangapi wanamjua Yakobo? Na kwa Labani wangapi wanamjua? Labani alienda kufanya kazi gani? Sema ni basi ya kuchunga mbuzi na ng'ombe. Wangapi wanajua ni ya kuchunga mbuzi? Maneno yameinuka kwamba huyu anaiba mbuzi zetu. Maneno yaliinuka, mbadilishie mke. Lakini Yakobo hakukata. Jina la Yakobo alibarikiwa baada ya kumtandika technical knockout. Oh. Mtu anayeitwa Esau ambaye alikuwa mpiganaji wa kwanza akapigwa technical knockout ya akili. Kaambiwa dengu vipi? Akasema dengu tamu. Hebu tamka haya maneno wakati unakula dengu. Sema mimi Yakobo ndiye mkubwa kwako. Akameza dengu, tamka. Akasema natamka. Bakuli la dengu utaniongezea? Akamwambia ndio. Dengu yenyewe ni ya kukopa. Wala jamaa kuwa na lolote, dengu ni ya kukopa. Amemtapeli kwanza nani? Kaka yake. Akamwambia vipi hapo unaachia? Akasema ndio. Utasema mimi ni mzaliwa wa kwanza mahali popote utakapopita yeye. Tafuna sasa. Maana kama asingekula angetamka tu isingeenda, lakini alitafunishwa. Hebu mwambie mwenzako nguvu ya sadaka. Alimpa sadaka. Akamwambia vipi, peleka. Alafu ndio imeishia hapo. Sasa Yakobo hakuwa mjinga, alikuwa anaenda point baada. Sijui kama unanielewa. Unapopigana pigano moja huwa unaokota point moja au mbili. Sio kwamba unapigana jaribu moja linakupa ushindi. Unaongeza point za kwenda kwenye mechi nyingine. Wangapi wanaijua Simba? Simba ya Tanzania, Simba Sports Club. Yanga wakishindana na Lipuli, yani Yanga na Lipuli, Simba akashinda, Yanga akashinda goli moja, amepata pointi ngapi? Ngapi? Mbona hamsemi? 3. Amekuwa bingwa au bado? Anacheza na Biashara na Singida United. Akashinda mechi zote tatu, anapata pointi ngapi? 9. Amekuwa bingwa. Bado safari ya mechi ulizopigana, orodhesha ngapi umeshinda, ngapi umeshinda. Hamjanielewa kanisa. Mimi naona kama mnielewi. Ngapi umefungwa na umejirekebisha? Ngapi umelala nje? Washabiki wote, niseme washabiki wako wote huwa ni wahuni. Maana siku umeshinda makofi, siku umeshindwa. Haya, Yanga inacheza na Lipuli inafungwa. Niambie washabiki wanatokaje uwanja wa Benjamin Mkapa? Ukiuliza, hebu elezea kidogo mechi ilikuwaje, nasema elezea mechi leo kati ya Lipuli na Yanga nini kimetokea? Ngoja ashinde. Anaelezea kana kwamba yeye ndiye amefunga mechi. Unaulizocheza ni ngapi umeshinda? Naomba unionyeshe. Ngapi umefungwa?
Hazisemwaje hizo, ukishashindwa majaribu unaendaga pole pole. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu alicheza mechi akafungwa, akajidai kukimbia kwamba yeye sio mshindi, bado Mungu akamfuata. Unamjua huyo mtu ni nani?
Yona.
Eh? Elia. Elia alicheza mechi akafunga. Baada ya kufunga, katokea timu moja inaitwa Yezebel. Timu inaitwa Yezebel. Alikimbia, Elia alikimbia kukimbia. Kapelekewa mkate na maji, kapiga ki. Kaambiwa vipi, unaingia kwenye mechi? Rudi kwenye mechi. Akakataa. Kwenye kile kijito akakwambia, watu wengi wanakimbia mechi wakijua kwamba kuna mtu atacheza mechi yako, utacheza mwenyewe. Ushindi wako utauchukua, na kushindwa kwako huwa sio ushuhuda, huwa unaitwa utaira. Nikwambia kabisa, utaira. Ukishindwa kitu huo ni utaira. Nimeamua leo kusema hivyo, utaira. Hajawahi shindwa Yesu. Yesu mwenyewe mezani kulikuwa na maadui zake pale alipoenda kusulubiwa. Alisulubiwa, wale wa jamaa wako wote, maadui wote wako pale mezani pake. Anaambiwa, Pilato anauliza, nani wa kusulubiwa? Wakasema afunguliwe Barnaba. Ili nani asulubiwe? Yesu amekosa nini? Barnaba ana makosa, lakini wamekataa. Maana wale wenye chuki na yeye ndio wanatoa hukumu. Ukifika saa ya meza, watu wote wanakugeuka. Sijui kama unaelewa. Ili uinuliwe, lazima kila kitu kikatae. Ili uchunguliwe, uone mikate, uone meza, uone samaki kwamba wapo. Sijui unakaa kwenye kiti, sijui unakaa kwenye kiti, sijaona, sijaona. Ili uinuliwe, lazima uaibishwe. Ili ukanunue nguo yako, lazima unyang'anywe nguo za watu za kuazima. Ngoja nikwambie, unajua watu wanaokusaidia chakula wamepewa kwa mtu wa kusaidia. Ai. Watu wanaokusaidia nguo wamepewa kwa muda. Hiyo inaitwa chakula cha jangwani. Mtu anayekupaga nauli ya kuja hapa hajawa kiwanda. Na ujui hajawa kiwanda. Anayekupaga lifti haijawa permanent. Na hicho ndio kinakusumbua. Wewe unafikiri unapewa lifti eti arudi tena akurudie. Kuna siku atafunga vioo. Ili na wewe uone nyama, uone mikate, uone mikate ndani ya jaribu lako. Ngoja nikwambie kitu. Unajua, ngoja leo nikwambie. Unajua ukishiba sana huoni mikate. Lazima njaa ile ili uone kwamba hata katikati ya hii njaa kuna kwaya. Na Kwa sadaka mwambie nikifika huko chini nani atanipandisha? Eh? Kwa sadaka lazima ujue kwamba ndio umeweka gia ya maji. Sasa ukifika kule kaa na hiyo gia ya maji kama haijasimama. Unatakiwa ukienda ukifika chini unatafuta namba 2 namba 1 na mafuta itumike. Mtu aliyekukaribisha kwake sio permanent tukae hapo. Na kinachowakosti watu wengi wanafikiri msaada utaendelea na kuendelea. Huyo ni mwanadamu, huyo ni mwanadamu, huyo sio Mungu. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu. Akisema atakuinua,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka.
Sikiliza kaini niwaambie, nyinyi mnaojifunza ufundi wa kushona nguo, wa kufunga magari, hautakuwa na huyo fundi milele. Tafuta kujua kushona, acha ujinga. Ulemavu wenu ndio unawaletea shida. Maana ukisaidiwa unakuwa fara, mjinga, unakuwa maziwa tu, maziwa hodi, maziwa. No, ukisaidiwa unga. Hata mimi niangalie hapa, nimebustiwa nikaenda. Sijawahi kuambia nimepitia shida mahali nilipokuwa. Mimi naweza geuza nasema nimepitia raha. Shida. Sitaki unionee huruma mimi, jionee wewe. Maana Yesu alipokuwa anaenda kwenye msalaba, aliwaambia msinionee mimi huruma, jioneeni nyinyi na watoto wenu. Maana mimi injili naijua. Injili ninaijua vizuri sana. Nimepita mahali ambapo mama yeye ananikuta ndani. Mimi nafungua TB Joshua namwangalia. Naambia TB Joshua, wewe unalala watu hivi na mimi nataka hivyo hivyo. Mwisho akaenda naye akatimuliwa. Tukaja tukakutana. Imeumana. Naambia vipi, mbona wewe anasema, ah? Mbona wewe? Ah? Nenda, ah? Lakini vituko alivyokuwa anakutana navyo, alikuwa anapigwa kwa sababu yangu. Kwa nini? Ile taa iliyoko ndani yangu. Nikikueleza lakini usiseme ni vibaya. Mimi nilienda mahali napewa sumu. Sumu kabisa, na naandaliwa juice. Alafu niitwe ninywe ni. Alafu na mimi Yesu ananiambia fanya jekundu. Unakwenda si umeitwa? Umeandaliwa juice hapo imemiminwa, safi sana. Nachukua hii. Sikiliza nikwambie, ndani yako kama unaamini, Yesu anaongea ndani yako na anakuambia kila kitu. Unajua, wacha nikwambie kabisa, katika wewe kusali hapa umeepushwa mengi. Endelea kung'ang'ana na wewe. Ngoja nikwambie, huo umaskini unaopitia, hela zako zimepotea. Kule ndani kuna dola, ndani ya hilo jaribu kuna dola, lakini huoni. Ila wewe unang'ang'ana na yule mtu unasema yani huyo mtu, yani kwa nini achukue hela zangu? Kwa nini nini? Sikiliza, amechukua ili mwambie mwenzako imeruhusiwa ili ujifunze. Sauti. Mwambie shule umeondoka nayo au umebaki tu peke. Watu wengi shule zinawahama. Huo ugonjwa ulionao umeachiliwa. Huenda wewe ni mchungaji.
Lakini katikati ya ile jaribu naona chopa. Chopa. Hey, haujanielewa, haujanielewa. Chopa. Na wewe usipoona chopa, usipoona gari ya V8, VX, usipoiona ndani ya jaribu lako, utoke. Mwambie mwenzako, mara ngapi point umepoteza? Umepigwa magoli yote. Unaachia kama hakuna golikipa. Mwambie mwenzako, unaachia magoli kama hakuna golikipa. Unaachia kama hamna wa kuzuia. Guswa tu. Wanahesabu pointi tatu za kwao. Mara ngapi umempa shetani pointi? Mbona mnanichungulia mara ngapi? Mara nyingi. Sio kwa watoto, sio kwenye biashara, sio kwenye uchumi, unampa pointi. Ukatai. Hivi uliwahi kuona golikipa anapojipinda, golikipa mzuri anapolipwa hela? Wangapi wameona golikipa anapolipwa hela? Analipwa kwa kuzuia au kwa kucheza? Punga mkono wako hivi, sema naenda kuzuia. Naenda kupambana, goli halitaingia. Wangapi wananiambia goli halitaingia? Unajua Wamisri wametuzoea zamani kutufunga. Lakini nikikutana na simba nimekutana na nyaunyau. Wamisri, ngoja sikiliza nikwambie. Mpira ukifikia golini, wanaambiwa unajua hawa jamaa ukishangilia na refa naye anasema ni goli. Kwa hiyo wanaanza kushangilia ushindi. Unajua wameiga wapi? Nikwambie leo wameiga wapi? Unajua walivyoenda kina Musa, walipofika Jeriko, walizunguka ukuta mara ngapi? Ukuta hujaanguka. Walizunguka mara saba, ukuta ukawa unachekelea uanguke. Jamaa akasema puliza hiyo pembe, hiyo shufaa. Puliza, wakapuliza. Baada ya kupuliza wakapiga kelele. Baada ya kupiga kelele ukuta ukaanguka. Piga kelele, ukuta umeanguka. Sasa Wamisri wanasema tuliwaonaga Waisraeli bwana. Walipofika Yeriko hawakugusa ukuta. Sasa wakijua mpira huko golini wanamchanganya na refa. Sasa sikiliza, unapofika hatua ya kufanikiwa lazima umchanganye adui. Hebu sema nimeshinda. Ay, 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 ay. Sema nimeshinda. Angalia wengine wamekaa na mikono tu, mikono. Sema nimeshinda. Unapofika hatua umebanwa, unatangaza ushindi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unapofika hatua njia haionekani, barabara haionekani, wewe ndani yako sema katikati ya usiku Bwana anafanya nini? Unajua hajawahi kupokelewa mtu kwa heshima ambaye ameshindwa mchezo. Ha? Hajawahi kupokelewa mtu aliyeshindwa. Wewe ukienda kwa mnyunya mdomo, wanasema kwa nini hujatolewa meno, una adabu wewe. Wakati unaingia kwenye vita, hakikisha una maarifa. Wakati unaokoka, hakikisha una nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Kwanza mwambie mwenzako hujui kwamba kushindwa haitakiwi. Umwambie ujue kabisa haitakiwi. Hata mchungaji pale hataki. Mwambie kabisa hata mchungaji pale hataki. Unashuhudia hapa, nikaenda nikapigwa, alafu nikapigwa sana na vita sana. Vita ni vyako. Ushindi wako ndio ushindi wetu sisi na Yesu.
Sio umevunjwa mguu goli haujafunga. Alafu unarudi hapa, nimeshinda kuiweka kabisa. Unatuletea mambo ya kushindwa hapa. Mr. Kushindwa. Mrs. Kushindwa. Pole. Pole. Tunatoa mbinu mbalimbali hapo za kushinda. Yesu ndiye mwalimu wetu wa mchezo. Usiwe sababu ya mwenzako kushinda. Maana Biblia inasema kwamba ole wake anayeleta nini? Makwazo. Wewe ukienda kwenye familia ya watu alafu unaenda kuleta makwazo, shida yako. Nenda kwenye familia ya watu kalete. Uwe mwanaume umeenda kuoa, uwe mwanamke umeolewa. Unakoenda nasikia wanawaambia nenda ukasikilize maonyo ya kule unako, tumekutoa kwenye hiyo familia, kwa hiyo kaendeleze ile familia. Nenda kalete amani kwenye ile, usiende kuleta mafarakano. Na wewe mwanaume kama umeoa usilete mafarakano kule uliko uende kwa adabu. Wanasema ukikuta watu wanaenda kwa nyuma na wewe ukikuta wanaingia mlango kwa, na wewe ingia hivyo hivyo mlango. Maana usipoingia kwa nyuma wanakuambia wewe unatupinga. Wafanyakazi wasije kuleta mafarakano, madereva nani wasilete mafarakano, waje waongeze nini? Na mambo ya matajiri huruhusiwi kuchukua. Wewe siye mwandishi wa gazeti la madaku, wewe sio madaku ya tajiri yako. Usitumike kama kinasa. Kitu cha kuangalia ni nini? Je, unalipwa mshahara? Kuna mshahara mwingine unalipwa na matusi. Wahindi wanatoa kwa mkono huu na ni mshahara. Wewe usiangalie mkono, angalia wewe ukipokea. Je, ni yenyewe? Madhaifu ya tajiri yako na ulikoenda kuolewa, huruhusiwi kupumua. Kinachowaletea watu shida ni kimbelembele na madaku na udaku. Nani aliyekwambia mtu amekamilika? Aliyekwambia ni nani? Wewe mwenyewe hujakamilika, ni udaku. Wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari ambaye unajitegemea ulipwe. Magazeti unayoyaandika baadaye utashindwa kuyalipia. Ukikaa kwa tajiri, shona nini? Watu wengi hawadumu kwenye kazi kwa sababu ya kelele, kelele, bebe, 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 bebe. Leta mfanyakazi wa ndani, bebe, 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 bebe. Leta wa nje, bebe, bebe, bebe. Kwa nini? Walifikiri wanakuja kukuta malaika. Kule kwenu kuna shida, ndio maana umekuja. Na usiongezee shida tabu, maana itatokea umasikini full. Shida hajui kuongea, wangapi wanajua kuku hajui kuongea? Wangapi wanajua kuku hana akili? Angefukua mahindi, siingezaa mahindi alafu apate nini? Wewe fukia mahindi yeye ana.
Wangapi wanafungiaga kuku? Wakitoka kwa jirani unapelekwa kwa balozi. Kuku anajua kuhesabu tarehe aliyotamia, na ikifika tarehe ya kuangua hahitaji kengele yako. Watu wengi hawajui kutamia muujiza. Si kwamba kuku akutane na nyoka, si kwamba kuku mwewe haji kutishia pale, si kwamba majogoo haji kumsumbua hapo. Ukiona kuku anafanya oh, tarehe bado siamki, na akitoka anatoka speed wakati anakwenda kutafuta chakula. Uliwahi kuona kuku anatamia anapotoka speed? Wangapi wanajua anatokaga speed? Kwa nini anatoka? Anafukuzwa na nani? Eh? Nyinyi hamuwezi kulinda muujiza wenu kama kuku. Hayo makofi gani ya watu wawili? Na akija akikuta kicheche, kuku haombi msaada, anamwambia subiri nije, ananyosha mikono ti. Lakini wewe ukikuta shida, halo, uko wapi? Mtumishi niombee, nimekabwa usiku, nimekabwa. Uweze kusema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliye hai. Imani ya kuku ni kubwa kuliko ya kwako. Uliwahi kuona kuku anafukuza nyoka kabisa? Uliwahi kuona? Wangapi waliwahi kuona? Na nyoka ni mrefu, anafukuzwaje? Na paka anatolewa. Mpaka wakati mwingine kuku anapoteza maisha akilinda mayai yake, kwa maana tarehe, na bado ana tarehe zingine za kulinda vifaranga vikuu.
Ikue.
Kuku mzuri ni yule wewe unanunua wakati wangapi wamefuga kuku? Wakati Yesu aliandaliwa meza machoni pa watesi wale wabaya wote waliokuwa wanamtuhumu, waandishi na Mafarisayo na nani, meza hiyo. Akaulizwa, Pilato anauliza, huyu mna neno gani? Wakasema, hebu semeni kwa nguvu. Hamjao mbaya wabaya wa Yesu, mnasema tena. Wakarudia, hawaambiwi rudia tena, hawaambiwi. Yaani kelele zilitoka hapa, sulubiwa, sulubiwa, afe, afe kabisa huyu. Maana walizoea ya kwamba wakiuaga mtu afufuke. Sikiliza nikwambie, watu waliokuwa kwenye biashara yako, watu waliokuwa kwenye kipaji chako, watu waliosambaratisha watoto wako kwa vikao, nataka nikwambie kuna saa inakuja ambayo ni leo. Kuna saa inakuja ambayo ni leo. Sijui kama unanielewa. Watu waliofanya kampeni ili kiwanja chako kiuzwe, sikiliza nikwambie, aliyekupa ni Mungu. Aliyekupa ni Mungu. Na Mungu hawezi kukupa na kukunyang'anya. Ukiona amejaribu kuchukua mtoto wa Ibrahim, hakuchukua. Kuna jambo alilifanya. Kuna jambo. Hata kama eneo limeondoka, eneo limeondoka likauzwa, halijaondoka. Mungu, naomba umuelewe Mungu. Naomba umuelewe Mungu leo. Naomba umuelewe Mungu leo. Amelichukua akumilikishe miliki mpya. Ameruhusu ujaribiwe, aipime imani. Ukiona umenunua kiwanja na umepeana hela, sikiliza, ni wewe hujajipanga. Tatizo lako unamwangalia yule mtu, kumbe hana hela. Alishakula siku nyingi, alikula chips na mayai. Sasa unaendelea kumsumbua, unampeleka polisi, unampeleka wapi? Kumbe hapo ndio unapotea.
Aliyelipa milioni 100 anaweza kulipa bilioni 1. Unachelewa kuelewa. Na unajua humu ndani nina watu wanadai madeni, wanafikiri kwamba ningekamata madeni. Sikiliza nikwambie, pita madeni, twende nikakudaie pesa yako.